Watu wangu, karibuni sana tena hapa kwetu. Back in Nyeri some few years ago, okay, 10, 20 years ago, 20 something years. Actually, let's say 29 years ago. Not sure. Miaka 19, 29. Sasa, in my story today, I'm going to tell you of how people or how somebody mistook another somebody's mistake. Hata niwapee story ya jamaa alikuwa anaitwa Tiger. Hiyo ndio jina tulikuwa tunamuita. Tiger alikuwa ni kama, wacha tuseme ni mwenda wazimu. Hapa ilikuwa imeruka. Now, let me tell you the story about how Tiger came to go berserk, kama aliruka kichwa aje. Now, this guy called Tiger alikuwa na twin brother. I can't really recall the name of the twin brother, but tulikuwa tunamuita, the name tulikuwa tunatumia kumuita tukiwa watoto, we used to call him Wageshube. Yani Salt, Wageshube. Now the story goes that Tiger used to work in a bank, very prominent bank in Nyeri. I think he was a manager ama kitu kama hiyo, but alikuwa mtu very prominent kwa hiyo bank. Alikuwa pia hapa mazafu, ameiva mazafu, eh? Mazafu he was mwa. Okay, hapana. Nimerudisha. Mazafu alikuwa ameiva. Now one day his brother alikuwa jobless. You remember they are twins? Alikuwa jobless, hana kazi ya kufanya. Ako hapo anajiuliza nifanye nini? What should I do with my life? And then somebody advised him, si ujifanye brother yako, saili yako off, wewe uende kwa bank and withdraw a sum of money, ujisaidie. Hawatajua ni wewe, watadhani ni manager ama ni brother yako. Go do that. Jamaa akafikiria, akaona na by the way, sinaweza withdraw pesa hapa na nitoke mbio. Akaamua we, akaenda bank that day when his brother was on off. I think ni off ama ni yeah, 2 days, something of the sort, a weekend. Well, alienda ku withdraw on Saturday evening. So he withdrew an amount of around 100,000. By then 100,000, watu wangu, it was a lot of money. 100,000 was equivalent to around kitu kama maybe 500,000 now. I don't know, but I'm thinking, but it was a lot of money by then. So yeye aka withdraw. And then akaenda nyuma ya nyumba yao, kuna kabarabara kakuingia nyumbani, akachimba kamutaro, akaziweka, akafunika, akazizika hapo. Najua mnajiuliza aliweza kuwithdraw aje hizi pesa. Remember, they have the same complexion, the same look, they are twins, wanafanana shilingi kwa ingine, very look alike kabisa. And also he had known signature ya brother yake venye inaendaga, so he had spent some time akijaribu kuforge the signature until it became perfect. Sasa ujue mwili haihitaji kuforge, ni nguo tu anavaa za brother yake. Signature ni hapa tu, iondoke hiyo, anajua kuforge. That is how the money ilitoka ASAP. Alafu ujue pale hawatauliza maswali mingi. By that hizo enzi kukuwa manager ulikuwa wewe ni kusema kusema. Now ujue watu sasa huko kwa bank hawangeuliza hizo maswali mingi, uulize mbona una withdraw pesa hizi zote? Oh. Unaweza uliza manager hizo maswali zote, kwenda nyumbani, umefutwa kazi, quick fast home. Hakuna haja ufutwe kazi ya kuuliza manager maswali, hapana. We relax, wacha manager atoe kenye anatoa, aende kwenye anaenda. So this is what happened. Bwana Tiger akaenda aka withdraw, akaenda bwana Tiger aka withdraw pesa za Wageshube. By then hawako wanaitwa hivyo, they were respectable men in the community. Now turudi pale alizika pesa, eh? Alizika doo zake, akazika na ni usiku, akazizika na akaingia kwa nyumba. Little did he know that he was being followed by the friend mwenye alimpea ile advice mbaya. Akaenda akachimbulia zile pesa, akazitoa chini, akapotea nazo, as in he stole the money that was stolen. He is the stealer of the stealers. Akaiba pesa ya mwenye alikuwa ameibia mwenzake. Nao akaenda watu wangu, asubuhi huyu mwingine ndiye aliamka wa kwanza, akaenda job kama kawaida. It was on a Monday. He woke up, went to work, only to be told, sir, your nini, inaitagwa nini hiyo kitu, your is reading minus, your account inasoma kuna pesa umetoa Na hatuzioni, we can't account for the money. Sasa si ndio akaenda kuangalia, anaona, ai, mimi si hakuna pesa nimetoa. So he was fired, ama kulianza inquiry, case of inquiry, bla bla bla, hizo vitu zinaendaga zinaendaga. Na sasa before tufike huko kwa case of inquiry, Wagishumbe woke up in the morning. Oh, Wagishumbe woke up in the morning, akaenda kuchukua nini zile pesa alificha. My friend, only to realize hakuna pesa. No, he started imagining hizo vitu sasa zikamrudia. Brother yangu akifutwa kazi, what will I do? Nikishikwa nitafanya nini? Do you know what happened, watu wangu? Kichwa alichizi once, pa, ikaruka and he became like a madman. Anatembea hata akirarua manguo. That is how Tiger aligoroka hivyo. I think hizo vitu ilikuwa the intensity of the matter ilimsumbua hadi kichwa ikaenda. Now when the other guy went to the bank kuendelea na kazi, anaambiwa hapana, kuna pesa uli withdraw hapa and you're supposed to return them back and stuff and stuff. Pia yeye alisikia hivyo akapata depression because of course he didn't withdraw the money, so si yeye. Wameanza inquiry, ameitiwa polisi, amefanywa nini, but he was innocent. Kwenda pale nyumbani anakuta brother yake amechizi. I think pia yeye kichwa ikakaa kaka, akachizi pia. So they became two twins wenye walikuwa wamechizi. Sasa mmoja alikuwa, the only thing he could say was Wagishube, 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 Wagishube. Shube, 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 Shube. I think that is where the name Wagishube was derived from. Now the other one, Tiger, the name Tiger came from he was a runner. Angekimbia huyu jamaa alikuwa atoka mbio. Nilikuwa naambiwa, mimi sikupata, lakini nilikuwa naambiwa there was a time Safari Rally was in Nyeri, not the recent one. Kitambo kidogo, it was in Nyeri. Jamaa anaambiwa akimbie, akiguza hiyo Safari Rally hivi analipwa. And he will do that. Anakimbia na anaiguza. That is how much angekimbia. That guy was a runner. My experience with him running, tulienda Ruringu Stadium, akaniambia niende the other half ya uwanja. Unaona 100 meters, 200 meters. Yeye ako mwanzo, mimi niko pale, tena tunapimana hivi katikati, lakini mimi niko ile mwisho, yako hii mwisho ingine. Tunaambiana go. My friend, mimi nimeenda mbio yangu yote, mbio yangu yote. Okay, sikuwa kanono hivi, msidhani ati sikuwa naweza kukimbia. Nilikuwa kakonde kidogo, so nilikuwa nakimbia kidogo. So tumeenda tumekimbishana na Wagishumbe, na Tiger. Tiger anakuja, na msikia nyuma yangu Tiger anakuja. Nasikia Tiger, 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 Tiger. Tiger anapita na anaenda na anaenda. Hey, watu wangu. Okay, mimi sijui kama nilishindwa kukimbia kwa sababu una imagine mwenda wazimu nyuma yako amekufuata mbio. Na ujue venye anasema na akikushika na ukinyongwa, okay, hapana, na shingo, shingo, watu wangu, shingo akushike akunyonge shingo mpite we watu wangu. That was my experiences with the brothers. Now Wagishube, I think the mind ilienda. Kuna siku actually alienda kwa mama fulani alikuwa anaitwa Jane, akapata Jane akipika kaugali. Alishika hiyo sufuria ya ugali, akawekelea ugali kwa mkono, akaenda nayo ikiwa moto na haimchomi. Sijui huyu jamaa, mimi sijui walikuwa wamekuwa hardcore aje. But my friend, wacha ninawaambia, the moral of the story is be careful with your details. Hata kama nyinyi ni twins, hata kama wewe ni nani, be careful with your details. These things can run you into big big trouble. Sasa imagine huyo jamaa kichwa yake iliruka kwa nini? His identity was stolen. By who? Twin brother yake. My friend, even family, be wary. Ogopa sana. Hakuna mtu hawezi kutenda. Hapa ni Mungu na wewe. Tuko pamoja watu wangu. Big up. Sasa turudi pale chini, eh? Hapa chini ya YouTube yako kuna button imeandikwa subscribe. Hapana, tuanze na hii kwa hii mwisho. Like button. Unaona hapo? Piga like. Umefinya? Hapana, umefinya? Uko sure umefinya? Okay. Asante sana, nimekuona ukifinya. Ndio hiyo abas. Songa kando hapa kidogo. Kuna button pale mwisho imeandikwa subscribe. Finya pia hiyo. Let me see you do it. Let me see. Yeah? Yeah? Umefinya? Umefinya? Ah, abasa ndio nakupenda. Umeifinya? Good. Haya, toka hapo. Kuna haka ka button kanakaa ka arrow kameinama hivi, eh? Iko na arrow. Inaitwa share. Ita marafiki, finya hapo. Ita marafiki, share kwa WhatsApp yako, share kwa YouTube yako, share kwa Facebook, share kwa kila mtu.
Haya, shuka kwa hiyo yenye iko chini yake. Pameandikwaje? Leave a comment. Niambie bwana kama hii story imekubamba, niambie nipige zingine kama hizi. Kama haijakubamba pia niambie tujue kwenye tuta rectify. Watu wangu nawapenda sana. I value your feedback. You are amazing people. I love you. I love you. Tell a friend to tell a friend. Tupatane pale Facebook. Page inajiita StoryZaTheo. Ukinitafuta pale TikTok StoryZaTheo utanipata. Ukinitafuta pale Instagram StoryZaTheo utanipata. Follow me, I follow back every time. Big up watu wangu. Peace.